오늘은 복음편지 여섯 번째 만남, 구원받은 나는 어떻게 변했는가 라는 제목입니다.
Neno la Mungu la leo na ujumbe wa madhabahu wa wiki hii ni kukutana kwa mara ya sita, barua ya habari njema, mimi niliyepata wokovu nimebadilikaje?
하나님은 우리를 구원하시기 위해서 하늘과 땅의 모든 계획을 총동원하셨습니다.
Kwa ajili ya kutuokoa sisi wanadamu, Mungu alihusisha vitu vyote mbinguni na duniani.
아멘. 예, 우리가 믿는 하나님은 성삼위 하나님이시죠.
Mungu ambaye tunamwamini yeye ni Mungu wa utatu, jamani, sivyo?
성부 하나님께서 우리의 구원을 계획하셨습니다.
Mungu Baba aliupanga wokovu wetu, aliuplani.
그리고 성자 예수님께서 하나님이 계획한 그 구원을 완성하셨습니다.
Alafu Mungu Mwana Yesu alikuja kuukamilisha ule wokovu ambao Mungu alikuwa ameupanga.
그리고 성령 하나님께서 우리에게 구원을 성취시켜 주십니다.
Alafu Mungu Roho Mtakatifu akaja akautimiliza ule wokovu ndani yetu.
Bwana Yesu asifiwe. 다시 말씀드리면은
Kwa maneno mengine,
성부 하나님께서 말씀으로 우리의 구원을 계획하셨어요.
Mungu alipanga wokovu wetu sisi kwa neno lake.
하나님을 떠나서 죄와 저주 가운데 사단에게 잡혀서 영원히 멸망받을 수밖에 없는 우리를 구원하시기 위해서 말씀으로 계획을 하셨다는 겁니다.
Kwa ajili ya kutuokoa sisi aliweka mpango wake kwa neno lake, sababu tulikuwa tumeachana na Mungu, tumekufa kiroho na tulikuwa chini ya dhambi.
창세기 3장 15절에 여인의 후손이 와서 뱀의 머리를 상하게 할 것이다.
Na kaahidi Mwanzo 3:15, uzao mwanamke atakuja atakiponda kichwa cha nyoka.
그리고 출애굽기 3장 18절에 보면은 희생 제물로 오실 것이다.
Atakuja kama dhabihu ya kuteketezwa.
그리고 이사야 7장 14절 말씀에 보면은 처녀의 몸에 잉태돼 가지고 오실 것이다.
Alafu Isaya 7:14 anatabiri atakuja kwa mwili wa bikira duniani.
하나님께서 예언하신 메시아 그리스도 구원자가 오실 것이라는 말씀이죠.
Haya maandiko yote yanaashiria Masihi Kristo, yaani Mwokozi, atakuja siku moja duniani.
그러면 어떤 방법으로 어떻게 우리를 구원하실 것인가 라는 걸 정확하게 또 말씀하셨죠.
Kama ndivyo basi, atatuokoaje? Atakuja kwa mbinu gani? Atatuokoa kwa mbinu gani? Neno la Mungu limeeleza kwa usahihi sana namna hiyo.
이사야 53장 5절로 6절에 보면은 잘 나와 있죠.
Isaya 53:5-6, neno la Mungu linaeleza vizuri sana.
우리를 대신해서 십자가에 피 흘리시고 모든 고통을 당하시고 십자가에서 죽을 것이다.
Atapata mateso na machungu badala yetu na kwa ajili yetu, atamwaga damu yake pale msalabani, atasulubiwa, atakufa namna hiyo ilitabiriwa.
우리가 죽어야 되는데 예수님이 대신 죽을 것이다.
Sisi tulipaswa kufa, lakini Yesu atakufa badala yetu sisi.
십자가에 죽을 것을 말씀하셨죠.
Neno la Mungu lilitabiri juu ya habari ya kusulubiwa kwake msalabani enzi hizo.
그리고 시편 16편 9절로 10절에 보니까 예수님은 하나님이기 때문에 사망에서 부활할 것이다 라는 걸 말씀하고 있어요.
Zaburi ya 16 inaeleza kwa sababu yeye Yesu ni Mungu, lazima atafufuka.
죽었지만은, 우리를 대신해서 죽었지만은 그 죽음 가운데 머물러 있지 않고 다시 살아날 것이다 라는 걸 말씀하고 있죠.
Neno la Mungu linaeleza ingawa atakufa kwa ajili yetu sisi, hata baki kwenye mauti yake, atafufuka.
그리고 이 예수 그리스도의 십자가와 부활을 믿고 진짜 주의 이름을 부르는 자들에게는 성령을 물붓듯이 부어줄 것이다.
Alafu akasema ataumwagia Roho Mtakatifu kama maji wale wote ambao wataamini tukio la msalaba, kufa kwake na kufufuka kwake.
요엘서 2장 28절에 나와 있죠.
Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 inaeleza vizuri unabii huu.
성부 하나님께서 이렇게 말씀으로 예언을 하셨습니다.
Mungu Baba alitabiri mambo haya kwa neno lake aliyoweka mapema.
그 성자 예수님이 말씀 그대로 이 땅에 오셔서 우리의 구원을 이루셨어요.
Kwa hiyo Mungu Mwana Yesu akaja kwenye ulimwengu kama maandiko yalivyotabiri, akazaliwa akatimiza yale kama ilivyoandikwa.
고린도전서 15장 3절로 4절에 보니까 예수님이 성경대로 죽으시고 성경대로 다시 살아났다고 말씀하고 있죠.
Neno la Mungu Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 3 pale mpaka anasema atazaliwa kibiblia, atasulubiwa kibiblia, atafufuka kibiblia.
그리스도가 오실 것인데 예수가 그리스도다라는 것이 증명되어진 거죠.
Kwa hiyo andiko kwamba Kristo atakuja na huyo Kristo ni nani? Ni Yesu, likathibitika kupitia andiko hilo.
할렐루야. 그래서 자, 아버지께서 내 이름으로 보내실 성령, 그가 너희와 영원히 함께 있을 것이다.
Akasema msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwenu kwa jina langu, atakaa nanyi milele hata milele.
요한계시록 3장 20절에 보니까 볼지어다 내가 문 밖에서 문을 두드리노니 이렇게 말씀하고 있죠.
Ufunuo 3:20 anasema tazama nasimama mlangoni nabisha.
아버지께서 보내신 그리스도의 이름으로 오신 성령, 이 성령이 우리 마음문을 두드리시는 거예요.
Roho Mtakatifu huyu anabisha milango ya mioyo yetu ambaye Mungu Baba amemtuma kwa jina la Yesu.
영접하는 자, 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨습니다.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, wale walioamini jina lake.
너희가 그 은혜를 인하여 믿음으로 말미암아 구원을 받았으니 그 믿음이 너희에게서 난 것이 아니라 하나님의 선물이라.
Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu.
성삼위 하나님의 놀라운 계획 속에 우리를 구원하신 거예요.
Kwa Mungu wa utatu akatuokoa sisi katikati ya mpango wake wa ajabu wa namna hiyo.
완벽한 구원이고 영원한 구원이에요.
Na huu wokovu ni kamilifu kabisa, ni wa milele hata milele.
그러면은 잘못된 구원, 구원이 아닌 것이 무엇입니까?
Kama ni hivyo basi, wokovu ambao sio sahihi utakuwa ni upi? Mtazamo wa wokovu ambao sio sahihi basi utakuwa ni upi?
사단이 이거 모르게 한다니까.
Shetani anawafanya watu wasifahamu hiki kitu.
종교를 가지면 구원 얻는 것으로 생각하고 있습니다.
Watu wanadanganyika kwa kudhani kwamba kwa kuwa na dini eti ndio kupata wokovu.
여러분, 종교는 사람이 만든 거예요. 그래서 이 복음이 아니에요.
Jamani, dini imetengenezwa na mwanadamu, sio injili. Ukiangalia,
선을 행하려는 좋은 목적은 있으나 구원받지 못한 자는 선을 행할 수도 없고 영이 죽은 자의 선은 선이 될 수 없는 거예요.
mtu anaweza katamani kutenda matendo mema akawa na shauku hiyo, lakini lengo lake ni jema, lakini yule ambaye hajapata wokovu hawezi hata kutenda mema kwa sababu roho yake imekufa.
그리고 교회에 등록해가지고 열심히 교회 다니는 걸 구원으로 착각하고 있다니까요.
Na pia watu wanadhani kusajiliwa kanisani ndio kupata wokovu. Wanadanganyika kwamba nikiwa nimesajiliwa kanisa fulani nimepata wokovu.
어떤 종교를 가지고 열심히 하는 그걸 구원받는다고 착각하고 있다니까요.
Wengine wanadanganyika, nikiwa na dini fulani na nikienda kwa bidii, nikifanya kazi kwa bidii huko ndio kupata wokovu. Wanadanganyika hivyo watu.
그리고 내가 신념과 철학을 막 확실히 하면은 구원받는 것으로 착각하고 있습니다.
Na pia wanadanganyika, mimi nikiwa na imani fulani na filosofia nikikamata kwa bidii sana ndio kupata wokovu huko.
경전이나 뭐 히리치 플라니를 막 외우고 하면은 구원받는다고 착각하고 있죠.
Na pengine wanadanganyika kukariri maandiko fulani na vifungu fulani kwenye vitabu vya dini zao ndio kupata wokovu.
이런 것들은 전부 임시적인 변화지 내적으로 변화되는 것은 절대 아닙니다.
Mambo haya yote ni mabadiliko ya kiinje tu, sio ya ndani.
그래서 예수님이 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라, 내가 너희를 쉬게 하리라 이렇게 말씀하셨어요.
Ndio maana Yesu akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
열심히 종교생활하고 있는 이 바리새인들을 향해서, 유대인들을 향해서 하신 말씀이죠.
Aliongea maneno akiwaelekea Mafarisayo na Wayahudi ambao walikuwa na dini zao wanazifanya kwa bidii sana. Aliwaambia maneno yale.
그렇다면 자, 구원받은 상태는 무엇입니까?
Kama ndivyo basi, hali ya kupata wokovu ikoje?
우리 속에 영적인 변화가 일어나는 것이 바로 구원이죠.
Kutokea kwa mabadiliko ya ndani, huo ndio tunaita wokovu ndani yetu.
구원받은 상태는 저와 여러분 속에 성령이 내주해서 인도하게 되는 것을 말합니다.
Roho Mtakatifu kuwa ndani yetu na kutuongoza, huo ndio tunaita wokovu.
로마서 8장 2절 말씀 보면은 생명의 성령. 요한복음 3장 3절 5절 보면 물과 성령으로 나지 않으면은 하나님 나라를 갈 수 없다고 말씀하고
Warumi 8:2, sheria ya Roho wa uzima. Alafu Yohana 3:3-5 anasema tusipozaliwa kwa maji na kwa Roho hatutaweza kuona ufalme wa Mungu.
있어요. 우리가 이 성령을 통해서 이 땅에 살면서 하나님의 나라를 보면서 누리다가 이제는 나중에 영원한 천국에 가게 되는 거예요.
Kwa sisi kupitia Roho Mtakatifu tunaishi kwenye ulimwengu tukifurahia ufalme wa Mungu, alafu tukifa tunakwenda kule mbinguni kwenyewe.
요한복음 14장 16절로 17절 이 진리의 영인 성령은 아무도 쫓아낼 수 없고 영원히 우리와 함께 하십니다.
Yohana 14:17 anasema huyo Roho wa kweli ambaye yuko ndani yetu, Roho Mtakatifu, hakuna yeyote ambaye anaweza kumuondoa ndani yetu, yuko nasi milele hata milele, hawezi kutuacha.
성령의 내주를 깨달으면요. 성령의 내주를 깨달으면은 성령께서 구원의 도리를 이루시고 우리를 이끌어 나가신다는 게 깨달아지죠.
Utaweza kugundua kwamba Roho Mtakatifu kama yuko ndani yako, basi atakuongoza yeye na atautimiliza wokovu yeye mwenyewe.
그리고 성령이 우리 안에 계시기 때문에 하나님의 뜻이 뭔지, 진짜 축복이 뭔지, 진짜 은혜가 뭔지를 우리가 깨닫게 되어지는 거죠.
Kwa sababu Roho Mtakatifu yupo ndani yetu, atatugundusha kufahamu neema ya kweli ni nini, baraka ya kweli ni nini, na uongozi wa kweli ni nini.
고린도전서 3장 16절에 말씀하신 것처럼 우리가 하나님의 성전이라는 것을 알게 되어지죠.
Kama ambavyo tunafahamu wa Korinto wa 3:16, tutaweza kugundua kwamba sisi binafsi zetu ni hekalu la Mungu wakati ule.
그리고요, 우리가 감사한 것은 혹시 우리가 잘못해도 하나님이 깨닫게 해주시는 거예요.
Alafu jambo la kumshukuru Mungu, sisi hata kama tukifanya makosa, Mungu hutugundusha na atatugundusha makosa yetu.
그리고 성령께서 우리에게 깨닫게 해주시고 또 가르쳐 주시고 우리의 삶을 세밀하게 인도해 주십니다.
Atatugundusha, atatufundisha, atatukumbusha, atatuongoza maisha yetu kwa usahihi kabisa, kwa details kabisa.
비록 여러 가지 힘든 상황이 있지만은 세상이 주지 못하는 평안으로 우리를 인도해 주시죠.
Ingawa tunaweza kuwa kwenye mazingira fulani magumu, lakini atatupa amani ambayo ulimwengu huu hauwezi kutupa hiyo amani.
그리고 우리를 위해서 기도하신다고 말씀하고 있습니다.
Kwa sababu Mungu anasema yeye anatuombea, hutuombea sisi.
우리가 기도할 수 없는 그런 상황 속에 있을 때가 많잖아요.
Tuna mazingira mengi ambayo sisi hatuna nguvu za kuweza kumwomba Mungu, jamani, si ndio?
우리 속에 계신 성령께서 우리를 위해서 기도해 주시고요.
Lakini Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu hutuombea sisi wakati ule hatuwezi kumwomba Mungu.
여러 가지 안 좋은 일, 좋은 일, 모든 일들이 일어났지만은 모든 것을 협력해서 선을 이루신다고 말씀하고 있습니다.
Neno la Mungu nasema katika mambo mabaya, mema, mazuri, aina yote, Mungu hutimiza mapenzi yake na kutupa mambo mema mwishowe.
자, 그러면은 우리가 어떻게 구원의 상태에 들어갈 수 있습니까?
Kama ni basi, tunawezaje kuingia katika hali ya wokovu?
내가 예수님 안에 거하는 것이 바로 예수 생명이 내 안에 있는 거하고 똑같은 거죠.
Mimi kuwa ndani ya Yesu moja kwa moja, uzima wa Yesu unakuwa ndani yangu.
그건 물과 성령으로 위로부터 난다는 말입니다.
Huko ndiko kuzaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu, na kitu kinatoka juu.
방법은 하나밖에 없죠.
Mbinu yake ni moja tu.
하나님이 세상을 이처럼 사랑하사
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee,
독생자를 주셨으니 이는 저를 믿는 자마다 멸망 영생을 얻게 하려 하심이라.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
성부 하나님께서 모든 것을 계획하시고 성자 예수 그리스도께서 완성하신 이 구원을 성령께서 세밀하게 인도해 주시고 믿게 해 주시고 지켜주신다는 말입니다.
Mungu Baba ambaye alipanga huu wokovu, alafu Yesu Kristo Mungu Mwana ambaye alikuja akaukamilisha ule wokovu, Mungu Roho Mtakatifu anakuja anafanya tuamini na kutuongoza ndani ya huu wokovu.
그래서 우리는 하나님 은혜에 감사할 수밖에 없는 거죠.
Kwa sisi ndani ya neema hii ya Mungu tunakuwa hatuna budi bali kuwa na shukurani tu kwa wokovu aina hiyo.
이 생명을 가진 자는 변하는 것이 있는데요.
Mtu ambaye ana uzima huu ana vitu ambavyo vinabadilika ndani yake kwake.
영적으로 호적이 변화됩니다. 이게.
Kiroho ukoo wake na utambulisho wake unabadilika.
그전에는 구원받기 전에는 마귀 자녀였어.
Kabla ya hapo mtu huyu alikuwa mtoto wa Ibilisi,
그런데 구원받고 나서 하나님의 자녀로
lakini mara baada ya kupata wokovu amekuwa mtoto wa Mungu.
신분이 바뀌어졌어.
Cheo chake kimebadilika.
그전에는 죄의 종이라.
Kabla ya hapo alikuwa mtumwa wa dhambi, sasa hivi amekuwa mtumwa wa haki, mtumwa wa Kristo.
근데 이제는 의의 종으로, 그리스도의 종으로 영육의 삶의 상태가 바뀌어지는 거예요.
Hali ya roho, hata mwili na maisha vinabadilika ndani ya mtu huyu.
나의 삶의 인도됨이 바뀌는 거예요.
Hata ule uongozi, kuongozwa kwa maisha yangu kunabadilika.
구원받기 전에는 나의 것, 나의 성공을 위해 살았잖아요.
Kabla ya kupata wokovu tuliishi kwa ajili yetu sisi, vitu vyangu na mafanikio yetu wenyewe tu.
영적으로 신분이 바뀌어져 버려요.
Lakini kiroho cheo changu kinakuwa kimebadilika.
우리의 영적인 상태가 바뀌어져 버려요.
Hali za kiroho zetu zinabadilika.
그래서 영적으로 죽어 있었는데
Nilikuwa nimekufa kiroho,
영적으로 생명으로서 살아난 거예요.
nimepata uzima huu kiroho, nimekuwa hai tena.
그러면서 영적 배경이 바뀌어버린 거예요.
Kwa namna hiyo background yangu ya kiroho inakuwa imebadilika.
구원받기 전에는 배경이 사단의 배경이었어.
Kabla ya kupata wokovu, background yangu ilikuwa ni shetani, ilikuwa ni jehanamu.
지옥의 배경이었어. 근데 구원받고 난 이후에 보좌의 배경, 보좌의 축복을 누리는 자녀로 바뀌어버렸다 이 말입니다.
Lakini mara baada ya kupata wokovu nimekuwa mtoto wa Mungu ambaye background yake ni kiti cha enzi cha Mungu na baraka za kiti cha enzi cha Mungu.
자, 마지막으로 하나님의 생명 가진 자를 하나님이 어떻게 하십니까?
Sasa Mungu humfanya nini yeye aliye na uzima wake?
끝까지 버리지 아니하시고 인도하시며 성화시켜 나가십니다.
Hamtupi kamwe mpaka dakika ya mwisho, anamuongoza na kumtakasa mtu yule Mungu mwenyewe.
믿으시기 바랍니다.
Jamani, aminini kitu hicho.
우리 속에 있는 성령께서 그렇게 인도해 주신다.
Roho Mtakatifu ambaye ndani yetu anatuongoza yeye mwenyewe.
이번에 제가 그 영국을 이렇게 많은 지역을 순회를 했는데요.
Kipindi hiki mimi niliweza kufika Uingereza, nimetembelea maeneo mengi Uingereza.
내가 하나 확인을 한 게 있어요.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho nimehakiki wa kipindi hichi.
야, 복음이 없구나.
Kumbe hakuna injili huko.
진짜 복음이 없구나.
Hakuna injili kweli, nimehakiki.
그러면서 거기서 여러분들 생각했다니까요.
Wakati ule nilipokuwa kule nimewakumbuka ninyi sana.
여러분들이 앞으로 UK 살려야 돼요.
Ninyi nimeona huko mbele mtaenda kuiokoa Uingereza siku moja.
유럽에 51개 나라가 있어.
Kule Uingereza kuna mataifa 50.
51개, 유럽에 51개 나라 여러분들 살려야 돼요.
Ninyi hakuna mtu mwingine kwenda kuiokoa Ulaya zaidi yenu ninyi nimeona.
여러분 다 진짜 이 복음으로 세워져 가지고
Ninyi muimarishwe ndani ya hii injili,
237 세계복음화
mkafanye uinjilishaji wa dunia wa mataifa 237.
언약 잡으시기 바랍니다.
Kamateni kitu hicho jamani.
그래서 하나님 우리 교회를 세우신 거예요.
Ndio maana Mungu amelijenga kanisa lake.
Bwana Yesu asifiwe. 아무도 생명 가진 자를 멸망시킬 수 없어요.
Yeyote hawezi kumwangamiza mwenye uzima.
로마서 8장 37절로 39절 말씀 한번 보겠습니다. 우리.
Hebu tuangalie, tufungue neno la Mungu Warumi sura ya 8 31 39.
하나님은 구원받은 우리를 절대로 버리지 아니하신다니까.
Tuhakiki. Sisi ambao tumepata wokovu, kamwe Mungu hawezi kututupa.
부모는 나를 버릴 수 있어도 하나님은 안 버리시는 거예요.
Hata kama wazazi wangu watanitupa, Mungu hawezi kunitupa.
Bwana Yesu asifiwe. 그러나 모든 일에 우리를 사랑하시는 이로 말미암아 우리가 넉넉히 이기느니라.
Kwa sababu anatupenda katika yote, lazima sisi tunakuwa washindi na zaidi ya kushinda.
37절 말씀.
Neno la Mungu, mstari wa 30.
그리고 38절 말씀.
38.
내가 확신하노니 사망이나 생명이나 천사들이나 권세자들이나 현재일이나 장래일이나 능력이나 높음이나 깊음이나 어떤 피조물이라도 우리를 우리 주 그리스도 예수 안에 있는 하나님의 사랑에서 끊을 수 없느니라.
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayo kuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
그 무엇도 하나님의 사랑에서 우리를 끊을 수가 없는 거예요.
Hakuna chochote cha kukatisha sisi ndani ya upendo wa Mungu Baba.
믿으시기 바랍니다.
Aminini jamani maneno hayo.
구원받은 내가 어떻게 변했습니까?
Mimi ambaye nimepata wokovu hivi nimebadilikaje?
영적인 신분이 바뀌어버린 거예요.
Cheo changu cha kiroho kimebadilika.
우리의 영적 상태가 바뀌어버렸어요.
Hali zetu za kiroho zimebadilika.
영적인 백그라운드가 바뀌어버린 거예요.
Hata background za kiroho zetu zimebadilika eti.
그래서 그 무엇도 우리를 여기서 뺏어갈 수가 없는 거예요.
Ndio maana hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kutuondoa sisi kwenye hiyo hali hata kimoja.
사단은 요거 모르게 한단 말이에요.
Shetani hutufanya sisi tusijue ukweli huo, tusifahamu huo ukweli.
저와 여러분들이 이번 한 주간 동안 구원받은 내가 어떻게 바뀌었는가 확인하고 누리는 축복의 주간 되시기를 주의 이름으로 축원합니다.
Nabariki kwa jina la Bwana na kuombea ninyi pamoja na mimi tuwe na wiki ya kuhakiki mara baada ya kupata wokovu sisi tumebadilikaje, tupate hizo baraka na kuzifurahia wiki hii.
하나님 감사합니다.
Mungu ninakushukuru.
성경에서 이야기하고 있는 정확한 복음과 그 속에서 나오는 누림과 전도가 우리 교회를 통해서 아프리카 57나라에 전달되게 하여 주시옵소서.
Sida Mungu tukafahamu injili kamili kwenye Biblia, Mungu wokovu wa kweli, na kanisa letu likaweze kulilei huo mkondo wa injili Afrika 57.
이 일을 위해 세우신 우리 교역자들과 우리 모든 중직자들 성도들이 먼저 이 축복을 누릴 수 있도록 축복해 주시옵소서.
Wabariki kwanza Mungu watendakazi na washirika wetu wote wakapate baraka hizi kwanza na kuzifurahia kwanza, wewe ambao umewaimarisha.
복음 편지 말씀을 통해서 복음이 내 것이 되어지는 개인화의 응답이 우리 모든 성도에게 임하게 하여 주시옵소서.
Ruhusu Mungu baraka za kupata ubinafsishaji na kufanya barua ya habari njema na elimu yote yakawa yetu kwa washirika wetu wote.
멀리서 온라인으로 말씀 듣고 있는 모든 주의 제자들에게도 동일한 은혜와 축복으로 함께하여 주시옵소서.
Mungu kwa pamoja kwa neema ile ile na baraka ile ile hata kwa watendakazi wetu wote na washirika wetu wote ambao wako mbali nasi muda huu.
감사드리며 예수님의 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba nikishukuru katika jina la Yesu.
아멘.